E bana, nimepata bahati ya kusikiliza interview ya Chawa, analalamika, anasema Tembo kamfanyia vurugu. Lakini hizo vurugu amefanyana makasino, sikuona sababu ya yeye kwenda mitandaoni. Sawa, unaweza kwenda kumshtaki kwa sababu ni haki yako, lakini sikuona sababu ya yeye kwenda mitandaoni ukizingatia na wakati ambao tuko nao sasa hivi wa msiba wa waziri mkuu mstaafu. Umeshaelewa bana? Sikutegemea kama hivyo vitu unaweza kupeleka public sasa hivi. Umeshaelewa bana? Na unasema amekukunja, kwa hiyo hajakushikia silaha. Na unakiri mwenyewe kwamba Harmonize alikuwa amelewa, na mimi nakubali kwamba alikuwa amelewa kwa sababu akiwa yuko mzima hawezi kufanya hivyo vitu. Hana shida ya milioni 5 kuchukua hiyo tips ya milioni 5, umeshanielewa? Sisi tunakuwa na shida mpaka milioni 2 na anatusaidia. Umeshanielewa? Alafu kitu kingine ambacho naona kama umekikosea, umemention na wasanii wengine ambao na wenyewe walikuwepo hapo kasino. So unapofanya hivyo unakuwa kama unawafanyia promotion wenye kasino. Otherwise unataka kuwafanya na watoto wengine waone kwamba da, kumbe nikimtaka Tembo hapa niende kasino, nikimtaka Chui niende kasino, nikimtaka Aba niende kasino, nikimtaka BABALEVO niende kasino. Wakati kasino wanacheza watu ambao tayari wameshajipata. Kwa hiyo unaweza kutengeneza wimbi la vizazi vingine kwenda makasino, wakagundua kumbe wasanii wanapatikana makasino. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo kiupande wangu mimi naona umekosea sana ile swala kulipeka public. Kwenda polisi ni haki yako, sawa, kwenda kushtaki, lakini angeishia huko huko, kwa sababu hata sisi tunajua vitu kibao ambavyo wasanii wana miss, lakini hatuwezi kuongea mtandaoni. Umeshaelewa? Yaani kuna vitu vingine ukiwa mtu wa entertainment hautakiwi kuviongea mtandaoni babu. Kuna watu wanakula unga, sisi tunawajua, lakini mbona hatuwataji? Au nataka tufikie huko sasa, kwa sababu itakuwa kama vita sasa. Umeshaelewa? Wewe yule ni mdogo wako, umeshaelewa, mko pamoja kwenye entertainment, mko muda mrefu. Ulikuwa ni swala la kwenda polisi, otherwise kumtafuta mwanasheria wa Tembo, ukakaa chini mkaongea, yakaisha. Sasa nahisi kama umetumwa kwa ajili ya kuharibu brand ya watu.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza na huyu hapa bwana, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana anaonekana kwamba hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya BABALEVO cha kwenda kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sio tu kwamba ametangaza, ni kama vile BABALEVO sasa hivi ameitumia hii nafasi kama sehemu ya publicity stunt. Yani ni kwamba jamaa amekuwa akilizungumzia hili swala almost kila siku, na mpaka siku ya jana kulikuwa kuna posti takriban 16 ambazo BABALEVO zote katika posti hizo amekuwa akimzungumzia Harmonize na swala la yeye kupigwa. Yani issue ya yeye kupigwa na Harmonize, BABALEVO ameitumia kama sehemu ya kutengeneza kiki kwa namna moja au nyingine. So hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia bwana kutoka kwa BABALEVO. Sasa ABIKUBANGA bwana ni mmoja kati ya wadau ambao wanamsupport sana Harmonize, lakini pia vile vile amekuwa akizungumza vitu vingi sana ambavyo anaviona kabisa kwamba viko sawa, au wakati mwingine vitu ambavyo haviko sawa pia ABIKUBANGA amekuwa akiviweka sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mara nyingi sana huwaga ana post akiwa anazungumzia vitu hivyo. Sasa this time around bwana hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya BABALEVO. Kwa upande wa maamuzi ambayo BABALEVO alikuwa ameyachukua ya kwenda polisi, of course ni haki yake ya kikatiba, ni sawa, ni swala la kawaida kabisa na hakuna ubaya wowote kwa kitu ambacho amekifanya kwa kuamua kuenda polisi. Lakini kwa kitendo ambacho BABALEVO amekifanya cha kwenda kutangaza mitandaoni bwana, ndicho kilichomkera ABIKUBANGA, na amedai kwamba alichokifanya kiukweli hakutumia busara yoyote. Mambo kama hayo hayakupaswa kabisa kufika katika mitandao. Yeye angeenda tu, angechukua hatua za kisheria and then mambo mengine yaendelee, lakini sio kuingia mitandaoni na kuanza kuzungumzia hiyo issue. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kwa mujibu wa ABIKUBANGA mwenyewe amedai kwamba alichokifanya ni kama vile kwanza kabisa amechafua brand, na kwa mujibu wa ABIKUBANGA amedai kwamba ni kama vile ametumwa kwa kufanya swala hilo, yani kuchafua brand za watu, na pia vile vile amekuwa kama ni picha mbaya kwa jamii ya sasa hivi, kwamba ameonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi wasanii wanashinda makasino, na ni kitu ambacho hakikuwa busara sana watu kujua kwamba labda Harmonize huwaga anaendaga kwenye kasino usiku anacheza kamari au Rayvanny, kwa sababu hakumtaja tu Harmonize peke yake. BABALEVO katika interview ambazo amekuwa akizungumza amemtaja Rayvanny pia, wakina Aba Process na Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile amewashusha brand Wasanii hao kwa kuwataja kwamba huwaga wanaenda kasino usiku, lakini bila yeye kukimbilia mitandaoni na kuelezea kitu ambacho kimetokea, basi hayo yote yasingefikia huko. So ni kitu ambacho ABIKUBANGA ameona kama vile Baba Levo hakutumia busara kwa upande huo. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba imeonyesha wazi kabisa kwamba Baba Levo bwana, lengo lake ni kulipwa fidia, na ndio maana ameonyesha kwamba yuko serious sana na hii kesi kwa sababu anachofocus zaidi kwa sasa hivi yeye ni kulipwa fidia ili aweze kumpiga pesa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana, ni kwamba kwa mujibu wa Baba Levo inavyoonyesha ni kwamba Harmonize anataka aipeleke hii kesi haraka haraka mahakamani ili aweze kulipwa fidia. Umeona bwana, so hivyo ndivyo alivyozungumza kama hapo ulivyomsikia. ABIKUBANGA amezungumza mambo mengi sana, yani mengi mno kuhusiana na hii kesi ambayo sasa hivi tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine inamkabili Harmonize. Na kwa upande wa Harmonize mwenyewe hajatoa mrejesho wowote kuhusiana na hii situation. Kitu ambacho tunakifahamu ni kwamba tu Baba Levo ndiye ambaye amekuwa akitoa hizo information tofauti tofauti kufuatia kwa tukio ambalo amefanyiwa na Konde. Lakini kuhusiana na issue ya Harmonize, yeye amereplay nini au amejibu kipi? Hapana, hatujajua mpaka sasa hivi. Hakuna chochote ambacho Konde amekireplay kwa Baba Levo by the way. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hapa bwana kuna maoni wadau wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza katika comment section. Hapa comment ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, mumshaurini huyo jamaa mlala njaa aache kugombania pesa kidogo sana anajifanya ako na pesa kumbe ana njaa. Umeona bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao wakiwa kama vile wanamshutumu Harmonize. Umeona eh? Na ndio hiki kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza akidai kwamba kitendo ambacho amekifanya Baba Levo kinaonyesha kama vile ametumwa kuja kumtia aibu Harmonize, kwa sababu amezungumza Baba Levo kwamba Harmonize alikuwa anagombea pesa ambayo walikuwa wamepewa na tajiri wagawane, yani kwamba Harmonize anagombea fedha ndogo tu kwake kama vile milioni 5 ambayo walikuwa wamepewa na tajiri kwa ajili ya wao kugawana. Umeona bwana, so watu wameona kama vile Baba Levo amefanya hivi makusudi kwa ajili tu ya kumharibia au kumchafulia brand Konde Boy. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na comment zimezidi kushuka na zimezidi kuwa nyingi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mayasa Hamza anasema kwamba bwana, kiukweli ili kinachoonekana hapa ni kwamba Baba Levo anataka tu kukusanya maokoto. William Lesirian anasema kwamba bwana bro, umeongea perfectly sana. Njaa itatuua kinoma. Baba Levo kazingua sana kwa kitu alichokifanya. Umeona? So kuna watu wameona kabisa kwamba Baba Levo ni kama vile amemkalia sana kooni Harmonize kwa tukio ambalo limetokea na mpaka kwenda mitandaoni kwenda kutangaza. Lengo ni watu wanaona kama vile Baba Levo yuko na njaa. Lengo lake either ni kwamba lengo lake ni kupata fedha kutoka kwa Harmonize kama fidia, lakini pia vile vile wengine wameona kwamba lengo la Baba Levo bwana ni kumkomoa kwa namna moja au nyingine, yani kumkomesha Harmonize. Kuna mtu mwingine amesema bwana, nashangaa saa hii kaacha kabisa kumuita Kilandage, amemtaja jina lake la Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Diamond Platnumz anakula unga, sisi mbona hatusemi, ila ipo siku bro, kila kitu kitawekwa bayana. Kuna mtu anasema bwana, bado hujasema na utasema, lazima huyu Harmonize aende mahabusu. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kitu alichozungumza jamaa yuko sahihi kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, wewe huna akili unamuona kwamba Harmonize ana hela, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sema cha mwenzangu kipapa wewe njoo Hamo akupe milioni 2. Kwa mtu mwingine amekuja amecomment hivyo. So comment hapa ziko nyingi kiukweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, achana naye na achana kabisa na Baba Levo, anaonekana kwamba amesha data. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sasa msiba na kasino vinahusiana vipi? Ya, katika maneno ambayo alikuwa ameyazungumza ABIKUBANGA akagusia na issue ya msiba, ni kama vile kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania kuna msiba wa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi na amefariki. Sasa kwa mujibu wa rais alikuwa ametangaza siku 5 za maombolezo, lakini katika siku 5 hizi ukiachana na issue ya msiba, hii story ya Baba Levo ambayo amekuwa akiitrendisha huko Instagram inaonekana kama vile imeanza kupata attention kubwa zaidi hata ya mambo mengine ya msingi kama msiba ambao umetokea wa Mheshimiwa Edward Lengoyai Lowassa. So kuna watu wamechukizwa na kitendo cha Baba Levo bwana. Kuna mwingine anasema bwana, mbona huyu jamaa content yake anaongelea vitu havieleweki, sikia bro, sijui mbona. Okay, kwa mtu mwingine amekuja kumwandikia hivyo. Kwa mtu sababu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lukuga Grace Spior anasema kwamba bwana Baba Levo ana njaa, amezingua sana bro, mbona watu wanagombana kwenye michezo ya aina yoyote bro, sasa kwa nini pua anakimbilia polisi? Mbona yeye awali aligombanaga na yule jamaa kwenye show, je, mmeshawahi kusikia ameshtakiwa? Umeona bwana. So ni kwamba kuna watu wameona kwamba kama vile jamaa hajui mambo yale ya fair play, na hivi vitu huwaga vinatokea tu mara kwa mara kwenye michezo mingi tu, watu huwaga wanapishana Kiswahili na kugombana, na hakuna haja ya kwenda polisi kwa sababu hivi vitu vinatokeaga tu kama ajali kazini. Kwa hiyo jamaa ilitakiwa tu take it easy, umeona bwana, aone tu kama fair play na vitu vingine kama hivyo, mambo mengine yaendelee, lakini sio tu kwamba Baba Levo amekimbilia polisi, vile vile ni kwamba amekuja kubwata katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimewakera kiukweli mashabiki wa Konde Boy. Wameona kama vile Baba Levo ametumwa kuja kumdhalilisha Harmonize na pia vile vile kumchuma fedha na ndio maana ameamua akimbilie polisi. Kwa hiyo vitu vyote viwili ambavyo Baba Levo amevifanya, vyote watu wameona kabisa kwamba anavifanya purposely. Issue ya kuja kupiga kelele mitandaoni, watu wameona kabisa kwamba ni lengo ni kumdhalilisha Harmonize, lakini pia issue ya kukimbilia polisi, watu wamedai kwamba anaenda polisi kwa ajili ya kupata fidia. So hivyo ndivyo the way ambavyo watu walivyochukulia hili tukio la Baba Levo na Harmonize baada ya kupigana au Baba Levo kupigwa huko kasino. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe bwana kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu ukisubscribe basi moja kwa moja tunapopandisha update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuitazama. Yeah.